Welcome to my YouTube channel, guys. Kwanza, thank you for the support. Na muendelee kunisupport, nawapenda sana, nawapenda kabisa. Niko na homa lakini tutaongea tu hata kama niko na homa, homa itatuzuia. Okay, leo nataka kuongelea about Kemboi. Kemboi ni mtu. Kwanza Kemboi ni jina. Hii jina ya Kemboi inamaanisha watu hawako kwa contract. Hii jina ya Kemboi haimaanishi ukiona mtu na usikie yeye ni Kemboi ana tabia mbaya. Hapana. Kwa nini niseme hivyo? Last Wednesday nilipatana na msichana mahali. Kupatana na msichana akanisalimia. Kunisalimia kumbe ananijua. Mnajua filamu madamu wanapenda msene. Sababu madamu wake ni rafiki wa madamu wangu. So madamu wake alikuwa amempea msene kunihusu. Madamu wake alikuwa amemwambia kuna rafiki yake ako na msichana Mkenya na ni Kemboi na amekaa for almost 2 years kwa hiyo nyumba bila kuenda kwa darara. So huyu msichana tukipatana na yeye mwanzo alinisalimia. Akaniuliza, wewe ndio unaitwa mimi? Nikamwambia yes, ni mimi wanaita hivyo. Akaniambia, oh, nilikuwa nimeambiwa na madamu wangu. I was like, nataka kujua ni nini ameambiwa na madamu wake. Of which madamu wake ananijua cause si mnaelewa, mnapatana patana, mnapatana patana hivyo. Then madamu wake alikuwa na certain mkimbizi mwenzetu, alikuwa anaitwa Tracy. Takutaja pole, alikuwa anaitwa Tracy, but Tracy alifanya kwa ile nyumba for 6 months, akatoka na akaolewa na Mpakistani, alikuwa driver kwa hiyo boma, akaolewa akaenda hivyo. So huo madam akaleta Mfilipino, akakaa na Mfilipino, then Mfilipino ikawa yeye anataka kwenda nyumbani, akaenda. So akaleta Mkenya sasa, huyo mwenye naongelelea. So huyu Mkenya yeye ndiye alikuwa ananiambia. Kwanza alinisalimia akaniuliza, wewe ndio mimi? Nikamwambia yes, ni mimi wanaita hivyo. Nikamuuliza kuna shida gani? Akacheka akaniambia, nilikuwa nimeambiwa na madamu wangu kuna Mkenya amekaa kwa rafiki yake for 2 years na ni Kemboi, yeye aendangi hata, yeye aendangi kabisa, yeye amekaa tu. So anataka pia mimi nikae kama huyo Mkenya. Haya, mimi nikamwambia ina depend. Hivyo unaweza taka kukaa, unamwangalia kwanza, alafu kama utasikia kukaa utakaa. But first 3 months mimi nakuomba uende ijaza. First 3 months enda ijaza, sababu utajua huyu mwanamke vizuri. Mwezi wa kwanza nenda ijaza, wa pili uende ijaza, hapo unaendelea kumsoma. Ukimsoma uone ni mtu unaweza ukakaa na yeye, basi utakaa. Tukamalizana na ule msichana. Ule msichana mimi nikiwa nimekaa akaniambia nataka tupige picha. Obviously utakataa. Mimi siwezi piga picha na mtu wa contract. Mbona siwezi piga picha na mtu wa contract? Naweza nikapiga picha na wewe mtu wa contract. Na mimi nikisikia wewe ni wa contract, sitakangi tuongee sana. Kwa nini sitakangi tuongee sana? Tukiongea sana, kama uko na plani zako za kukemboi, ukemboi mimi ndio nitaambiwa nikulete. Na mimi sitakutorosa. Unaelewa? Kama wewe ni wa contract, mimi na wewe hatu interactingi sana. Ni salamu yaishe. Hata namba yako sitaki, hata sitaki kukua across na wewe. That is me. Mimi hata tukienda tupatane nje, mwanzo kitu cha kwanza nakuuliza China, unaniambia, ukishaniambia najua wewe ni wa contract ama ni wa kwanza, na kuanga tayari nimejua, sababu hawa wanawake unawaelewa tu. Mnawaelewa kama mnaenda kwa rafiki ya madamu wako, we know anakuanga anakueleza kila kitu about kwenye mnaenda. So mimi nikipata wewe ni wa contract, sitakangi kuinteract na wewe sana. Naenda nikainteract na wewe na kumbe hiyo siku unaamua kutoroka. Hiyo siku ndio umepata chance ya kutoroka. Imagine mimi ndio naambiwa nikulete na sijakutorosa. So sitakangi kuinteract na watu wa contract. But nikipata wewe ni Molive, yes, we can interact. Alafu ukiwa wewe ni Molive, kuna zile vitu tunaongea na kwambia mami, wacha tufanye kazi sababu kwa contract kulitushinda. Tukae. Na kama umekuja kwa familia yenye naijua, nakwambia hii familia mwenye alikuwa hapa amekaa kaa, tulikuwa tunasema najua shida ni hii, shida ni hii. So unaweza cope up uishi. So tukaenda next step ya huyo msichana akakuja akaniambia anataka tupige picha, mimi sikukataa. Nikamwambia tukapiga picha. Alipiga picha kama tatu na simu yake. Sasa ikaleta point, namwambia zile picha pia mimi anitumie. Unajua aliniambia nini? Aisi nitumie hizo picha, kwa sababu akinitumia nitaenda nitapost. Na nikipost na kila mtu ananijua mimi ni Kemboi, haitakuwa picha nzuri kwake. Nikamuuliza, siwe ni Kemboi bado? Akaniambia, mimi ni Kemboi. Nikamuuliza, mbona unajificha wewe si Kemboi na bado wewe ni Kemboi?
If wewe ni Kemboi na you are proud of Kemboi mwenye amejiheshimu, why are you hiding yourself? Mbona unajificha? Akaniambia sitaka ku amepiga picha na mimi na alisema ananijua from TikTok. So akasema mi nashindanga nikitangaza mi ni Kemboi. So yeye haisitaka watu wajue kama yeye ni Kemboi. Nikamwambia my dear. Kwanza aliniambia sana sana haisitaka watu wa familia yake wa Kemboi. Wajue yeye ni Kemboi. Nikamwambia unapotea. Unapotea. One thing kitu kabisa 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 unataka watu wa familia yenyu wanafaa wakijue. Let them know ulitoka kwa boss. Let them know saa hii ni wewe. Ni wewe kila kitu, wewe ndio hospitali, wewe ndio kila kitu. Let your family know ulitoka kwa kafiri. Akaniambia hapana. Okay, nikamwambia ni sawa. Nikamwambia sasa, yes, umepiga picha zangu, unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Akaniambia yeye hata akipost ana followers wengi na hakuna watu wanajua kama. Nikamwambia sasa bado sasa, nikamuuliza hii picha tuko na wewe inasemaje wewe ni Kemboi? Nilimwangalia hivi sikumjibu. Aliniambia hata nikutumie hiyo picha lakini usiposti. Nikamwambia sitaki. Wewe endelea kujificha. Endelea kujificha, wewe Kemboi, wewe si Kemboi, of which wewe ni Kemboi. Nikamwambia first of all, umekuja kama uko na ushuhuda ya kunihusu. Na si ushuhuda mbaya. Umekuja kama umepewa ushuhuda na madamu wako, kuna Kemboi kwa rafiki yangu amekaa miaka 2 bila kutoka. Alafu kwa hapo unaniambia si sitaka kupiga picha na wewe kwa sababu unashinda ukisema wewe ni Kemboi, kila mtu anakujua wewe ni Kemboi. Yes, I'm proud of mimi ni Kemboi. Sikukimbia kwa nilitaka kukimbia. Sikukimbia niende kufanya umalaya. Nilikimbia nafanya kazi. Nilikimbia bado niko navumilia shida venye wewe mwenye uko kwa contract unavumilia. So sioni hata ya kujificha, like mimi si Kemboi na mimi ni Kemboi. Mimi sioni hata by the way. Sio kama wewe unaona hata ya kujificha. Uko na hata ya kujificha? Wewe unaona kuna hata nijifiche? Kuna hata nijifiche kweli? Kuna hata nijifiche? Me I'm proud. Mimi ni Kemboi. Alafu I'm proud of some watu wengi hivi wananijua kama Kemboi. Na they know me na tabia zangu. Na hakuna hata mmoja ataisema aka nika Kemboi katabia mbaya. So I'm proud of kwa watu Kemboi 100 natokelezea mmoja mwenye tabia nzuri. Si usikipwenye, siendi kufuta pangi, siendi istiraha, si Kemboi sangi. Yani a certain Kemboi with a good, good name, eh? Amejiheshimu. Alafu unaniambia ati kama unaenda na picha zangu usiposti, sitaki watu wajue kama ni Kemboi. Let me tell you, kama wewe ni Kemboi, let your family know wewe ni Kemboi. Ndio kitu itakufanyikia, wache kusumbua ofisi. Kama ulikemboi, ulikemboi, wache kusumbua posi. Posi ako na hasira, alikutoa Kenya na pesa, umekemboi, alafu ukienda hapo nje ukose sijui ni simu wiki 2, watu wanapiga simu kwa bosi. You know, that's not good. Be proud of kama wewe ni Kemboi, kuwa proud of kuwa Kemboi. Na make sure watu wa familia yenu wamejua wewe ni Molive. Wacha watu wa familia yenu wajue wewe ni Molive. Sina ubaya nikisema wacha watu wa familia yenu wajue wewe ni Molive, kuna vile inasaidia. Kuna vile inasaidia. Bosi atulie. Wewe usatoroka, uko nje, uko chini ya bosi, umejificha kwa kivuli ya bosi, utake mtu ajue, anyone ajue like ulikemboi. Kachite kakikupata huku nje tunafikanga sometimes tunaenda offline. Si ati tunataka. No, si ati tunataka kuzima simu tuende offline. Hapana. Unaweza ukapelekwa kazi nyumba yenyewe hakuna wifi na hiyo line yenye umeenda nayo haina network. Nishaijipata hiyo situation. Uko kwa nyumba yenye uko na data vizuri, but ile yenye uko nayo ya same haina internet, iko tu. Imagine utakuwa offline. Watu wa kwenyu wakikutafutia before hii mwezi ishe, watapigia ule bosi simu. Imagine ule bosi ako na hasira, ulitoroka na alikutoa kwenyu na pesa. Anasikia aje?
Anasikia aje? Ukizaa kemboi, ukizaa toroka, ambia watu wa familia yenyu, mimi saa hii siko kwa post. Mimi saa hii siko kwa post. Wape namba za marafiki zako wawili watatu. Mkinikosa niulizie huyu rafiki niko wapi. Na huyu rafiki yako make sure umempea every update about you. Mtu kama mimi najulikana na watu, watu wananijua wengi sana. Kila mtu tu, mimi nikimisi tu hivi asekunde siko online. Dakika kidogo hivi. Mimi natafutangu mpaka unashindwa huyu naye anakuanga MP wa mitandao. Unaona? People they know me because mimi naongea. Mimi naongea. So, we ambia watu wa kwenyu mimi nilikemboi. Bosi wako ako na hasira. Hasira ulimtoroka. Alafu ametulia tu hivi ati apigiwe simu. Hello. Msichana wetu ako wapi? Wewe unaona inaleta picha nzuri? Kama usakemboi, sema umekemboi. Msichana, wewe picha zangu ukisikia upost, mimi nikisipata nita comment na nita do hate. Kwanza naomba nikupate tu umeposti TikTok. I will do edit the video na kila mtu ajue ni kemboi kama mimi. Hata kama hutaki watu wajue, watajua. Anyway, thank you for watching. Comment, subscribe na like. Nawapenda.